Na mimi nimewambia Hemed Morocco ni kocha wa national team. Amefikisha national team kwa hatua ya robo finali. Sio kocha wa kawaida kawaida. Makocha wamepita wengi wenye maprofile makubwa, lakini wameshindwa kuipeleka timu hatua ya robo finali. Walikuwa wanaishia hatua za kawaida na wengine waliishia hatua ya makundi miaka 80 huko. Kwa hiyo yeye pekee ameweza kuipeleka timu hatua ya robo finali. Naamini kuja kwake Simba ni sehemu kubwa inaye kutengeneza CV zaidi, na kweli leo ameonyesha akiwa na Selemani Matola Veron, ameonyesha pale kitu yao uwanjani. Tumeona boli leo imetembea.
Boli imetembea.
Leo boli imetembea, nimefurahi. Boli imetembea pamoja, ndugu zetu wana changamoto ya baadhi ya wachezaji wao kuto kuwepo kwenye kikosi chao, maana kwenye benchi walikuwa watu wawili tu, na nimeona wakifanya sabu moja tu pale, nyingine ikiwepo kama ya dharura, kama mtu atatokea na emergency ili wamalizie, lakini wamecheza mpira vizuri na wameweza kupunguza idadi ya magoli. Walikuwa wanafungwa magoli kuanzia 8 na kuendelea, lakini wamepunguza idadi ya magoli, wamefungwa goli tatu kama wenzao walivyofungwa ambaye wana kikosi kamili. Mimi niwapongeze Fountain Gate.
Wanasema mmerusha bomu mochwari, watu mliokuwa wanacheza nao walikuwa na majeruhi, licha ya kuwa wamekamilika, lakini wengi wa wachezaji wao walikuwa na majeruhi.
Ah, Binafsi wanaozungumza hivyo ni watu sio wa mpira.
Mmeshindwa kuonyesha kiwango.
Ukiwa mtu wa mpira huwezi kusema wanapiga bomu wa mchwari. Wale wachezaji ndani 11, lakini walikuwa na wachezaji wawili pale. Ni wachezaji kumi na ngapi? Wachezaji 13, maanake walikuwa wanatosha kabisa kumaliza mchezo. Na huu Fountain Gate sio mchezo wao wa kwanza. Huu ni mchezo wao wa pili wanacheza, na wakiwa hivyo hivyo, sio kwamba labda ndio wameanza na sisi Simba Sports. Walifanya hivyo wale nani wale Kitayosa ambaye ni Tabora walicheza na Azam msimu uliopita, walijivunja dakika 45 hazikuisha, wakamaliza mchezo wakafungwa goli 4. Sasa hawa walikuwa na wachezaji wengi kuliko wale na wameweza kumaliza mchezo katika mechi ya pili na wakifungwa kiheshima. Timu kama Simba imesajili kwa ajili ya mashindano makubwa, lakini unafungwa goli tatu. Maana mimi binafsi niwapongeze, tumewafunga goli chache, na wale wachambuzi ambao wanakosoa kusema kwamba timu ilikuwa kibonde, Simba leo wanajipigia, waendelee kuongea maneno hayo hayo, lakini itafika mapindi itawahukumu. Wamuulize mchambuzi nguli na mtangazaji wa Clouds ambaye anaitwa nani huyu Shaffih Dauda alishawahi kuitabiria mabaya Simba 2019 ambaye wanaingia makundi, akasema Simba kwenye kundi hilo watambulia pointi moja. Simba wameenda robo finali na robo yao finali ya kwanza tulicheza na Mazembe, tulitoka suluhu bila kufungana, tukaenda Kongo, tukaenda kufungwa goli 4-1, na yeye alisafiri kwenda Kongo, wakati alitubeza kwamba sisi hatutopata pointi, tutaambulia pointi moja. Kwa hiyo wachambuzi wachambue mpira, wasichambue vitu ambavyo havistahili.
Umeridhika na kikosi chako?
Nimeridhika leo mpira, nimekwambia boli imetembea. Yaani ile ya Juma Mgunda leo nimeona kwa Morocco boli imetembea. Mimi binafsi nimpongeze, aendelee hivi na viongozi waendelee kutafuta kocha taratibu. Huyu binafsi naye mwache atengeneze CV yake nyingine akiwa na Simba Sports kama alivyofanya Mgunda, aipeleke timu makundi, ndipo mlete kocha mwingine kwenye hatua ya makundi. Lakini kwa kipindi hiki mechi zote zilizobaki wamwachie huyu huyu Selemani Matola na Hemed Morocco ambaye kocha wetu Fadlu Davids kaenda Morocco, lakini na leo tumeongozwa na mtu katoka pale pale Morocco.
Wanasema
Jonathan Sowah amefungua akaunti yake ya mabao leo rasmi goli moja.
Ya Jonathan Sowah amefungua akaunti yake mabao na ameonyesha mchezo mzuri sana. Kipindi cha kwanza hakuwa bora hivyo, lakini kipindi cha pili amerudi akiwa na confidence kubwa, amejiamini kwa sababu kapewa nafasi na nimeona amefanya kitu kizuri, na mimi nimpongeze Hemed Morocco.